Mambo vipi mtazamaji wa Big Talent TZ, nikukaribishe tena kwenye chaneli yako hii kuendelea kupata dondoo za teknolojia, masuala ya applications, YouTube pamoja na masuala ya kuedit, yakiwemo pia masuala ya social medias pamoja na applications, yakiwemo pia maelekezo ya PCs. Leo mtazamaji, nataka tuende katika upande wa social medias, hususan kwenye upande wa Facebook. Unapakia maudhui katika akaunti yako ya Facebook, lakini followers katika Facebook akaunti yako hawaongezeki na wakati mwingine unaona wakipungua. Sasa nataka nikuelekeze jinsi gani unaweza kuzuia followers kuto kupungua na vipi unaweza kuendelea kuongeza followers katika hiyo akaunti yako ya Facebook. Najua wote tunajua kwamba ukifikisha marafiki 5,000 kwenye mtandao wa Facebook unapata limit ya kuto kuongeza marafiki, na unaweza pia ukashindwa ku accept friend request na ku add friends. Ili sasa uweze kuendelea kupata marafiki katika akaunti yako ya Facebook, unatakiwa iwe mfano wa page ambapo unatakiwa uende ukawashe professional mode. Nadhani nilishawahi kuelekeza juu ya hili. Kama hujaona hiyo video, basi unaweza ukatembelea katika videos ambazo zipo hapa katika Big Talent TZ YouTube channel. Ukiweka on professional mode, licha ya kupata offers nyingi ikiwemo akaunti yako kuonekana sehemu mbalimbali, pia unaweza ukaendelea kuongeza watu ambao wataendelea kukujoin na kuona kazi zako kupitia kukufollow. Kitaongezeka kipengele kipya ambacho ni follow. Kuanzia hapo, kwa mtembeleaji mpya katika chaneli yako ataona vipengele viwili ikiwemo ni followers pamoja na add friend. Kama hatoiona hapo friend request, itakuwa katika sehemu ya vidoti vitatu. Akibonyeza hapo ataona request. Aki add basi automatically itakuja kwako kama notification ya friend request. Naam, sasa hapa kuna watumiaji wa aina mbili. Kuna wale ambao hawajafikia bado limit ya friend request katika Facebook, ambako hawajafikisha marafiki 5,000 na tayari wamesharuhusu professional mode katika akaunti zao, na kuna wale ambao tayari wameshafika friend request limit marafiki 5,000 na tayari wamewasha professional mode. Tukianza na yule mtumiaji wa Facebook ambaye hajafika bado limit ya friend request, yani kufikisha marafiki 5,000 na tayari ameshawasha professional mode. Mtu mpya atakapoingia katika akaunti yake ataona follow pamoja na add friend ili kumjoin, na akabonyeza kimojawapo katika hivyo viwili hapo, basi automatically itatumwa friend request katika akaunti yake. Ukiingia sasa wewe mwenye akaunti katika hiyo akaunti yako na ukaona kuna friend request, usibonyeze tu kisha uka accept. Unatakiwa uwe makini ili kuto kupoteza sasa au followers katika hiyo akaunti yako. Huwezi jua kama alibonyeza follow au alibonyeza friend request. Unachotakiwa kumaccept kiutaratibu, unatakiwa uende katika profile account yako, kisha bonyeza sehemu ya kipicha chako hapo. Baada ya kuingia katika hiyo profile yako, utaweza kuona categories za watu ambao wamekujoin. Kuna followers, kuna following pamoja na friends. Followers inawakilisha wale ambao wamekufollow. Following ni wale ambao umewafollow wewe, kama ni kwenye page au kama katika Facebook account kama hivi. Na friends ni wale ambao ni marafiki zako ambao mlikuwa mna add na friends. Na kama unavyoweza kuona kwa sasa tupo sehemu ya followers hapa, na hizi unazoziona hapa chini ni requests ambazo zimetumwa, lakini huwezi jua kama ni follow au ni friend request. Kwa pembeni hapa imeandikwa respond, na unaweza kuona kuna kiishara cha kuteremka kwa chini. Kwa hiyo utakapobonyeza sehemu ya kurespond kwa yule mtu ambaye umemwona katika friend request kule, automatically zitakuja hapo options mbili, kuconfirm au kudelete. Bonyeza sehemu ya kuconfirm hiyo request, basi automatically utakuwa umeconfirm pande zote mbili. Umeconfirm katika following na kisha utakuwa umeconfirm katika friends. Kwa hiyo utakuwa unamuona kama friends na pia namba ya ile follow itakuwa imebaki kama ilivyo. Kwa hiyo itakuwa haujaipoteza hiyo follow yako. Na sehemu ya pili ni kwa wale ambao tayari wameshafikia limit ya friend request, yani wana marafiki 5,000 tayari, wakabadilisha akaunti zao za Facebook kuwa na mfano wa page, yani professional mode. Mtu atakapokuwa ameenda katika akaunti yako na akabonyeza sehemu ya follow, kwa sababu itakuwa na sehemu moja tu ya follow, haitakuja kwako kama notification ya add friend kwa sababu tayari umeshafikia ukomo. Akitumia njia ya ku add friend kupitia sehemu ya vidoti vitatu kisha kaja kwenye request, automatically friend request itakuja, lakini hautaweza kuiaccept. Kwa hiyo unachotakiwa wewe kukifanya, kwa sababu huyo mtu atakuwa amefollow, numbers za following zitakuwa zikionyesha hapo, zinaendelea kuongezeka. So kwa upande wako utakuwa unaendelea kuona zikiongezeka. Kama hautaweza kuona zikiongezeka, fuatisha njia hizi ambazo nataka nikuelekeze. Huenda kuna option haiko sawa katika eneo la setting ya hiyo Facebook account yako.
Nenda sehemu ya homepage ya Facebook account yako. Utabonyeza sehemu ya vidoti vitatu hapa juu, sehemu ya menu au sehemu ya option, bonyeza hapo. Ikisha kuwa imeingia hapo, utashuka chini, njoo mpaka sehemu ya settings and privacy, hapo bonyeza. Kisha itafunguka kama unavyoweza kuona, njoo sehemu ya settings. Itakapokuwa imefunguka hizo settings hapo, utashuka kidogo, utaendelea kushuka, utashuka, utakuja mpaka sehemu hii hapa ambayo imeandikwa how people find and contact you, bonyeza hapo. Baada ya kuingia hapo, itakwambia your friends, who can send your friend request. Hakikisha sehemu hizi zinakuwa default, yani sehemu ziwe vile ambavyo wenyewe wameruhusu hizi sehemu zikae. Sehemu hii hapa who can see your friend list, utaacha public ili iendelee kuwa public. Utakuja utaendelea kuona hizi sehemu ambazo zimeandikwa people with your email address, people with your email address, watu wote ambao wana email address. Huwezi jua kuna watu wangapi ambao wana email address katika hiyo simu yako. Kwa hiyo wote watakuwa wakiendelea kuona hiyo account yako ya Facebook, wao wana uwezo wa kufollow kama utakuwa unaweka content nzuri. Kuna sehemu hapa people with your phone number, watu wote ambao wana namba zako za simu. Kwa hiyo account yako ya Facebook itakuwa inatembea kwao. Kwa hiyo hii sehemu pia utaiacha hivyo hivyo, kama itakuwa inasema possible connections utaacha hivyo hivyo. Kisha kuna sehemu hapa inasema do you want search engines outside of the Facebook to link your profile, yani search engines ambazo zipo nje kabisa ya Facebook ziwe zinaonesha hiyo account yako, iwe inaonekana huko. Kwa mtu atakapoingia katika hizo account aweze kuiona pia Facebook account yako. Kwa hiyo na pia utairuhusu, usiizime hii sehemu. Kwa hiyo ukihakikisha kila kitu kimekaa sawa hapa, umekiseti kikiwa on, basi hiyo Facebook account yako itaendelea kupokea followers. Hautaweza kuwaona, lakini numbers zitakuwa zinaendelea kuongezeka kwa sababu umeweka on kila kitu ambacho kinaruhusu professional mode kusuggest. Yes, nadhani utakuwa umejifunza mtazamaji kwenye video ya leo. Naitwa Salumu, unaweza kuniita Salu the Genius, unaweza kuniita Salu White ukipenda. Endelea kufuatilia Big Talent kujifunza vitu vingi vinavyohusiana na masuala ya tech. Usiache kusubscribe kama ni mtembeleaji mpya kwenye channel hii. Tukutane tena hapo baadaye. Endelea kuenjoy.